Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kumpenda mtume ni moja katika njia au ni njia au chanzo cha kumfanya mtu siku ya Kiyama awe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuwa karibu na mtume siku ya Kiyama manake ni katika mafanikio makubwa hayo. Masahaba wa mtume walimpenda mtume kweli, achilia mbali kule utekelezaji wao uliokuwa unaonekanwa, ambao ndo moja kati ya vipimo vikubwa vya kumpenda mtume. Kule kutekeleza yale aliyoyaleta mtume ni katika vipimo vikubwa vya kumpenda mtume. Lakini wao walikuwa wanampenda mtume katika kila namna. Masahaba wa mtume walikuwa wanampenda mtume katika kila hali, kila wakati, katika kila eneo walikuwa wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mifano michache ya hayo ni kwamba Sayyiduna Ali radhiallahu anhu anaulizwa Sayyiduna Ali, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ewe Ali, tunakuuliza vipi kulikuwa kumpenda kwenu mtume? Mtume mlikuwa mnampenda kiasi gani ewe Ali? Basi Ali akasema, kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min alma'i albaridi ala dhama. Anasema Sayyiduna Ali, sisi wallahi tulikuwa tunampenda mtume. Mtume alikuwa anapendeza zaidi kwetu kuliko mali zetu, kuliko watoto wetu, kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, kuliko maji baridi wakati wa kiukali. Mtu vitu hivi huwa kikawaida anavipenda sana. Mtu anapenda mali, anapenda watoto, anapenda baba, anapenda mama. Basi Sayyidina Ali akatolea na mfano mwingine akasema, na tulikuwa tunampenda kuliko tunavyopenda maji baridi wakati wa kiu kali, wakati wa kiu hasa ikikubana, alafu yakawepo maji adhbun barid, basi unakuwa unayatamani na unayapenda sana. Anasema Sayyidina Ali, mapenzi yetu kwa mtume yalikuwa sisi zaidi ya hapo. Anaeleza kwa mukhtasar Ali radhiallahu anhu jinsi walivyokuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar ni Siddiq ambaye ni mmoja katika masahaba wakubwa maarufu na waliokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati anataka kuhama kutoka Maka aende Madina kutokana na maudhi yaliyokuwa wakati huo, Mtume bado hajapata nguvu, hajawa na wafuasi wengi. Kwa hiyo wale wakubwa wa Maka wakawa wanawaudhi Waislamu, hawawapi uhuru wa kuabudu. Basi Abu Bakar ni Siddiq akataka kuhama, akaenda kumwaga Mtume kwamba Rasulullah, nataka kuondoka nifanye hijra nielekee Madina. Mtume akamwambia Abu Bakar, la ta'jal, la'alla Allah yaj'al laka sahiban. Anaambia Abu Bakar, usifanye haraka, usifanye pupa, huenda Allah akakujalia akakufanyia mwenzako wa kuhama naye, usihame peke yako, subiria kidogo, vuta subra. Abu Bakar akamwambia Mtume sawa. Basi hazikupita siku nyingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfata Abu Bakar akamwambia, muda umeshafika sasa, tuhame mimi na wewe. Kwa hiyo Allah kishajalia usuhuba wa kusuhubiana naye utakuwa ni mimi, tuondoke mimi na wewe. Abu Bakar akamuuliza Mtume, as-suhba ya Rasulullah, kweli nisuhubiane na wewe? Mtume akamwambia naam, as-suhba. Basi Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, ma sha'artu qattu qabla dhalika al-yawm anna ahadan yabki min al-farah hatta ra'aytu Aba Bakrin yabki yawma idhin. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, mimi nilikuwa sijui, sijayakinisha kwamba mtu anaweza kulia kwa furaha mpaka nilipomuona Abu Bakr siku hiyo analia kwa furaha, kwa vile kuambiwa tuna mtume kwamba utahama, utaondoka Maka pamoja na mimi, utafatana na mimi. Basi Abu Bakar alilia kwa furaha. Kwa nini? Kutoka sababu ya ukubwa wa mapenzi alionayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndo imani ya mja inawiva Na anakuwa anathamini sana maneno ya Mtume, anakuwa anathamini sana mafundisho ya Mtume, anaithamini sana dini, anamhami kwa nguvu zote na kumtangaza Mtume pale kwanza anapompenda kikweli Mtume mwenyewe. Kwa haya yalikuwa ni mapenzi ya Abubakar, mpaka wanahama sasa huko njiani, wanahajiri huko njiani, alikuwa mara anakaa nyuma, mara anakaa mbele, mara yani anamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akadhurika na labda wanyama wakali au akatokea adui wa ghafla akamdhuru Mtume akamvamia. Mpaka wanafika kwenye pango walipojificha, anaambia Mtume, subiri niingie mimi kwanza nikague nisafishe vizuri, usije ukadhurika, kama kudhurika nidhurike mimi. Haya ndio alikuwa mapenzi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata katika misukosuko, katika dhiki, walikuwa maswahaba wa Mtume mapenzi yao yapo pale pale, bali hupanda zaidi. Katika vita vya Uhud, tunajua vita vya Uhud ni vita ambavyo Waislamu walifeli vibaya, na hiyo ni kwa sababu moja kati ya sababu zilizowafanya wafeli ni kule kukhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kushuka wale waliowekwa juu ya mlima wakashuka. Sasa kwenye vita vya Uhud Waislamu walipigwa mpaka Allah anasema katika suratu Al-Imran, idh tus'iduna wala tuluna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, kumbukeni pale mlipokuwa mnakimbia, hamgeuki nyuma, hamumsikilizi yoyote, mtume yuko nyuma yenu anakuiteni, lakini nyie mbio. Ulifika wakati wakawa Waislamu hakuna njia isipokuwa watimke, maana kile vita imeshakuwa kali na wameshazidiwa mno katika vita vya Uhud. Lakini mtume anawaita, njooni tupigane. Lakini unadhani Waislamu na masahaba wanavyompenda mtume walimuacha mtume peke yake auliwe adhurike? Hapana, walijenga mtume, walimjengea uzio mtume katika vita. Vita vimepamba moto na maadui au makufaru walikuwa haja yao kubwa ni kumuua Mtume Muhammad. Wakatoka kundi la masahaba wakaenda kumzinguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alikuwa ni Abu Talha. Abu Talha alikaa mbele ya Mtume. Zaid bin Sahl alikaa mbele ya Mtume, yani amejenga kama ukuta pale, kwa maana Mtume kitachotokea chochote mbele yake, iwe mishale iwe jiwe, basi limpate yeye. Kama kuna mkuki umchome yeye, lakini usimchome Mtume. Akakaa mbele tena anainua kifua chake, kwa maana Mtume chochote kinachokuja kimpate yeye, kisije kikampata Mtume. Abu Talha. Abu Dujana na yeye akakaa nyuma ya mgongo wa Mtume, anavizuia vyote vitakavyokuja nyuma ya mgongo wa Mtume. Kwa hiyo mishale ikawa inamchoma yeye, lakini hajali. Kwa hiyo wakamzunguka wakamhami Mtume, ijapo alipata majeraha kidogo, lakini hawakufanikiwa makufari kwa yale walioyapanga kwa Mtume. Walifanikiwa kumtetea Mtume katika mazingira hayo, waliutoa uhai wao, lakini awe salama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mtume. Walikuwa hawako radhi kuona Mtume anadhurika, kwa sababu wanaona ya kwamba alichokuja nacho Mtume ni kheri kubwa, alichokuja nacho Mtume ni tunu ambayo hawajawahi kushuhudia wao wala baba zao. Kwa wanaona ni kitu cha thamani sana, kukipoteza bora tupoteze chochote kile. Basi katika vita hivi vya Uhud, wakati watu wanarudi kutoka kwenye vita vya Uhud ambavyo Waislamu ndio wameshindwa na wameuliwa wengi, kuna mwanamke mmoja alikuwa anaulizia habari za Mtume kwamba Mtume vipi, anatafuta habari ajue kwamba mbona Waislamu wengi wameuliwa, na Mtume naye asije akawa ni katika waliouliwa. Basi wakaja watu wanampa habari yule mwanamke anayetokana na Bani Dinar, wakampa habari watu ya kwamba mumeo ameuliwa kwenye vita vya Uhud. Na si mumeo tu, wakaja wakampa habari tena wakamwambia na kaka yako ameuliwa kwenye vita vya Uhud. Si kaka yako tu aliyeuliwa, mumeo, kaka yako na baba yako pia ameuliwa, wote wamekwenda. Anawaambia kwanza subirini, Msiniambie habari za kaka, sijui baba, sijui mume wangu kwamba ameuliwa. Kwanza, ma faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, niambieni amefanya nini mtume. Msiniambie habari za baba kwanza. Sawa, wewe umeshauliwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amefanya nini mtume? Niambieni hivyo. Wakamwambia khairan ya umma fulan, in huwa bihamdillahi kama tuhibbin. Wanamwambia khair, mtume yuko salama, yuko kama unavyopenda, alhamdulillah. Anawaambia arunihi hata andhura ilaihi, nionyesheni, sijaamini vizuri, nionyesheni nimuone mwenyewe, nihakikishe kwamba kweli mtume yuko salama, hajauliwa, yuko hai. Basi akapelekwa akaonyeshwa, akaambiwa huyu hapa mtume amerudi salama, yeye hajauliwa. Alisemaje yule mwanamke? Alimwambia mtume, alimwambia kullu musibatin ba'daka jalal, kila msiba baada yako wewe ni mdogo. Yani misiba yote, msiba ni wako wewe tu, misiba yote itakayotokezea baada ya hapo kwangu mimi ni misiba midogo sana. Hata wapotee watu wa familia yangu yote, hata zipotee mali zangu zote, msiba baada ya msiba wako wewe, basi huo msiba mwingine wote utakaotokezea hapo ni msiba mdogo tu. Kwa hiyo alhamdulillah, wakati wewe uko salama, basi hiyo mengine mimi nahesabu ni misiba ya kawaida. Angalia, amefiliwa na ndugu, amefiliwa na baba, amefiliwa na mume, lakini yalikuwa mapenzi yake kwa mtume hayapimiki. Na huyu ni mwanamke, si mwanamume, mwanamke huyu. Tunaweka mizani gani baina ya mwanamke huyu na wanawake wetu tulionao, mama zetu, watoto wetu na mabanati zetu kwenye mitaa? Wanamjua huyo mtume angalau kidogo? Hawamjui kabisa. Hawana habari na historia yake, hawana habari na aliyoyafundisha, hawana habari na chochote, hata hicho kitabu alichokuja nacho hawana habari, wala hawataki kujua. Wanachotaka kujua wao labda mambo ya mitandaoni, mambo ya wasanii, mambo ya watu walikuwa hawana maana, wala hawatawanufaisha chochote, mambo ya sijui ya udaku na vitu kama hivyo, mambo sijui ya fashion za kuvaa na vitu vya ajabu ajabu, lakini hawana habari na chochote, wamevurugika. Lakini walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi makubwa, si wanawake, si wanaume, si vijana. Anasimulia Abdurrahman ibn Auf, anasema tulipokuwa kwenye vita vya Badri, basi tumejipanga safu kwenye vita vya Badri. Anasema nikaangalia kulia, nikaangalia kushoto, nikawaona vijana wawili. Kuliani kwangu mmoja, mmoja kakaa kushotoni kwangu. Tumejipanga safu kwenye vita vya Badri ambavyo Waislamu walishinda. Anasema basi vijana wadogo, vijana wadogo. Anasema yule mmoja akaniuliza, akanambia, ya ammi, hal taarif Aba Jahl? Anambia, ammi, unamjua Aba Jahl? Abu Jahl unamjua? Nikamwambia naam. Wama hajatuka ilayhi? Ndiyo namjua. Wewe una shida naye gani Abu Jahl? Mbona unamzungumza mtu mkorofi sana na wewe kijana mdogo? Akamwambia yule kijana Abdurrahman ibn Auf, anasema akanijibu yule kijana akanambia, ukhbirtu annahu yasubbu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam. Huyu Abu Jahli nimepewa habari, nimeambiwa kwamba huwa anamtukana mtume, na kwa kuwa huwa anamtukana mtume, basi leo imma zake imma zangu, leo hapa lazima tumalizane kwenye uwanja huu. Anasema Abdurrahman, na yule kijana wa kushotoni kwangu naye akaja akaniuliza, akasema maneno mfano wa yale. Hawa watoto vijana wadogo kabisa wanakuja kwenye vita vya Badri, katika watu wanaowatafuta ni Abu Jahl, kwa sababu anamtukana mtume, anamvunjia heshima mtume. Anasema Abdurrahman, haukupita muda nikamuona Abu Jahl, nikawauliza, ala tarayan hadha sahibukum alladhi tasalani anhu. Nikamwambia mmemuona huyu hapa mtu wenu? Nikawaonyesha, nikamwambia huyu hapa ambaye mnamuulizia. Basi haraka wakamfuatilia na wakahakikisha mpaka wakapambana naye mpaka wakamuua.
Kisha wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanajua yule bwana wakati alikuwa anamtukana Mtume, Mtume atakuwa na huzuni, Mtume atakuwa yani, bila shaka ukiwa kuna mtu siku zote anakutukana, basi wewe ukitajiwa tu jina lake hufurahi. Wanajua basi wakarudi, waliporudi kwa Mtume wakamsimulia, wakamwambia tumemuua Abu Jahl. Mtume akawauliza ayyukuma qatala, ni yupi kati yenu nyie amemuua Abu Jahl? Kila mmoja katika wale vijana akawa anasema ana qataltuhu, mimi ndo nilomuua, mimi ndo nilomuua. Mtume akamwambia kila kuma katala, kila mmoja kati yenu kamuua, nyote mmemuua. Hawa ni vijana walikuwa wanaonyesha hubu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini atukanwe Mtume? Kwa nini avunjiwe heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wallahi kuna mifano mingi na mifano mingi ambayo maswahaba wa Mtume Muhammad walionyesha mapenzi yao mpaka wale makufari wakawa wanashangaa jinsi wanavyomtii Muhammad na wanavyomfuata na wanavyompenda. Kulikuwa kwao hakuna kitu cha thamani zaidi kuliko Mtume. Na yule unayempenda sana, tunasisitiza, tunasema yule unayempenda sana utamsikiliza. Unayempenda siku zote lazima utamsikiliza. Kama unampenda mapenzi yako ya hali ya juu, hakuna unachokipenda zaidi yake katika viumbe, basi utamsikiliza kila kitu. Kama ahli wako nyumbani unampenda sana, basi kila anachokwambia, mpaka vingine huna uwezo navyo, na wakati mwingine humwambii kama hichi sikiwezi. Unaweza ukajitia madeni we, lakini umtekelezee. Kwa nini? Kwa sababu unampenda sana, uko tayari kumkinga. Kwa hiyo watu wanakuwa na uzalendo katika mambo tofauti tofauti. Si vibaya mtu kuwa na uzalendo na nchi yake, si vibaya mtu kuwa na uzalendo na taasisi yake na jambo fulani fulani, lakini uzalendo wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe ni mkubwa zaidi kuliko kitu chengine chochote. Masahaba walipikika katika kumpenda Mtume mpaka wale watoto. Anas ibn Malik yuko mdogo, Mtume anatangaziwa anakuja Madina, basi yeye anakwenda na watoto wenzake wanamsubiri asubuhi, wanamsubiri haji mpaka inafika jioni, haji anarudi nyumbani mnyonge, anahuzunika, mtoto mdogo lakini bado yuko Anas. Mapenzi yake kwa Mtume. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na watu wakubwa katika watu waliohudhuria vita vya Badr. Basi amekaa kuliani kwake hapa, yani wamekaa masahaba wengi, lakini kuliani kwake mwanzo yupo mtoto. Basi Mtume akaletewa kinywaji akanywa. Na Mtume siku zote katika mambo yake anaanza kulia, haanzi kushoto. Kwa hiyo akanywa yeye, alafu anataka awape na masahaba zake, lakini wa mwanzo mtoto mdogo. Mtume akamuuliza yule mtoto, ataadhan li an unawila al-ashyakh? Anamuuliza, ataadhan li an unawila al-ashyakh, utaniruhusu kwanza niwape hawa watu wazima alafu ndo nikupe wewe, au mwanzo nikupe wewe, unaonaje? Yule mtoto akamwambia, la wallahi ya Rasulullah. Akamwambia hapana, la uthira binaswibi minka ahadan. Anamwambia hata siku moja, yani siwezi kumfadhilisha mtu, kumchagua mtu mwingine nikampe nafasi ya fungu lako ambalo umenipatia mimi. Fungu, bahati inayotoka kwako nimepata mimi leo, halafu bahati ile nikamzawadie mtu mwingine, hamna hiyo, nipe mimi mwenyewe. Angalia, mtoto mdogo lakini ana mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaona ni fursa kubwa ameipata kule kupewa tu kinywaji ambacho amekinywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mifano iko mingi, lakini tunalotaka kulisema ni lipi? Ni kwamba hawa maswahaba wa Mtume waliishi katika nidhamu ya kumpenda Allah na mtume wake. Yani katika viumbe hakuna kiumbe aliyependwa zaidi kwao kuliko Mtume Muhammad. Ni aibu, ni aibu kwa mtu, ni aibu tena kubwa kusema yeye anampenda Mtume halafu akawa hatekelezi yale aliyoyafundisha Mtume. Sala zinamshinda, Kutoa sadaka hawezi, kuishi na watu vizuri hawezi, yani hawezi chochote katika hivyo ambavyo amevileta Mtume sallallahu alaihi wasallam akaviamrisha hivi vitekelezeni, hawezi yeye, wala huwa si utaratibu wake. Halafu huyo akasema anampenda Mtume. Wallahi hiyo ni aibu kubwa na ni kumwaibisha Mtume Muhammad. Unampenda wewe, halafu vipi unakuwa kinyume naye? Vipi useme unampenda mtu halafu uwe kile anachokisema humsikilizi, unampuuza? Ni aibu kubwa mtu kusema mimi ni mpenzi wa Mtume, nampenda Mtume, halafu akawa mlevi, akawa mzinzi, akawa anadhulumu, akawa hana huruma na wanyonge, akawa haishi na watu vizuri, halafu akasema mimi ni mpenzi wa Mtume. Hiyo ni aibu na ni fedha hiyo kwake yeye. Kwa maana yake nini? Mapenzi ya Mtume yanaonyeshwa kivitendo. Mapenzi ya Mtume yanaonyeshwa kivitendo. Akitajwa tu Mtume, anayempenda atasisimka mwili wake, atahisi zile hisia za kwamba hapa kweli katajwa Mtume. Lakini kubwa zaidi, licha ya kwamba akitajwa tu yeye kwanza anatege sikio lake panasemwa nini? Mbona katajwa Mtume? Mpenzi wa kweli wa Mtume akitajwa tu yule Mtume, anasema Mtume Muhammad, basi yeye kishategeza sikio, anasema nini? Kwa sababu kwake hakuna wa thamani katika viumbe kuliko huyo. Kwa hiyo anachokisema ni mafanikio. Kile anachosema Mtume ndani yake kuna kufanikiwa. Kwa hiyo atategeza sikio, na akisikia limesemwa la Mtume, basi atalitekeleza kama anatakiwa alitekeleze, na ataliwacha kama ametakiwa aliache. Ikiwa anakwenda kinyume na hivyo, yale aliyoambiwa yafanye hayafanyi, na yale aliyoambiwa asiyafanye anayafanya, huyo hawezi kuhesabika katika wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujifunze kutoka kwa masahaba wa Mtume. Tujifunze vipi walikuwa wanaamiliana na Mtume, vipi walikuwa wanampenda Mtume. Walikuwa wanampenda kwa mioyo yao, wanamhami, lakini wanatekeleza yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha. Na kila atakayempenda Mtume basi atakuwa pamoja naye, kama Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia mmoja katika masahaba zake waliposema, mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika amali zangu kubwa nilizoandaa ni kwamba nakupenda wewe Mtume Muhammad. Alipouliza kuhusu kiyama, Mtume akamuuliza, wama a'dadta lisaa, kwani unauliza kiyama, umeandaa nini kwa ajili ya hicho kiyama?